Mambo vipi na uhari gani mtazamaji wa Lokoma TV, karibu tena. Hii ni Jumatatu ambayo ni nzuri sana kwa mimi na wewe ambao tumeweza kuiona na tunaendelea kuvuta pumzi ambayo hatuilipii. Naitwa Skyla Mlaki, karibu tena katika Lokoma Trending, na hii hapa ni Lokoma Trending ambayo tunaanza leo Jumatatu. Yes. Niko hapa kukupa vile ambavyo vimetrendi kupitia mitandao ya kijamii na vile ambavyo vinaleta mshike mshike mjini. Lakini kwa kuanza kabisa siku ya leo, naanza na story hii hapa hii kupitia mtandao wa Instagram. Katika hali ya kushangaza au sintofahamu, Diamond Platnumz ameposti nyimbo ambayo wanaikubali ya Alikiba. Kwa nini inashangaza? Kwa sababu tunajua hawa ni mafahari wawili ambao hawakai zizi moja. Diamond Platnumz na Alikiba ni kwa kipindi kirefu sana kumekuwa na mtafaruku kati ya hizi timu mbili. Though wao wenyewe wakihojiwa wanasemaga hamna mtu mwenye shida, lakini kwa miaka ya nyuma, nikikurudisha miaka ya nyuma, Alikiba ashawahi kuongelea kwa ufupi kidogo kuhusiana na ishu yao au chanzo cha ugomvi wao. Lakini kadri miaka zidi inavyokwenda, wawili hawa wamekuwa kama wakihojiwa hivyo wanasema kwamba kila mtu hana tatizo na mwenzake, though sisi tunajua kuna katatizo lakini kizuri zaidi ni watu ambao wanaiwakilisha vyema nchi yetu, nchi Tanzania, kwa sababu mpaka sasa hivi Diamond, though Alikiba ndo ameanza mziki, lakini Diamond ni moja kati ya wasanii wakubwa hivi sasa. The same kwa Alikiba, naye ni moja kati ya wasanii ambao ni wakubwa sana nchini Tanzania na nje ya Tanzania, umeona. Kwa hiyo kumekuwa na kama ushindani wa kibiashara kati ya wawili hawa, umeona. Na nikija kwa manager wa Diamond Platnumz Mkubwa Fella, ni moja kitu ambacho alikuwa anakiwish kutoka kwa wawili hawa ni kabla mwenyewe alishafikiri kwamba kabla hajafa anatamani kuona kolabo ya kati ya Diamond Platnumz na Alikiba, umeona. Lakini hivi juzi kati alifanya tena mahojiano, aliulizwa hilo swali na akasema kwamba anatamani na ni kitu ambacho kinawezekana na anakipambania. Anatamani kabla ya uchaguzi iwe ishatokea kolabo kati ya Diamond na Alikiba, umeona. So kupitia hiki ambacho amekifanya Diamond, je, swali ni kwamba michakato ndo imeanza au Diamond ameposti tu kuchukua attention za watu ama ni vipi? Kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambazo ni kali of course za Alikiba, lakini watu hawakutegemea kwamba Diamond anaweza akaiposti na kusema ni favorite. Ni nyimbo ambayo inaitwa Asali ambayo alitoa Alikiba nafikiri ni mwaka jana, alitoa mwaka jana ni mwishoni mwishoni, ngoma inaitwa Asali. Alitoa kama sio official, haikuwa official song, lakini kwa Diamond kwake ndo favorite. Ameiposti kupitia mtandao wake wa Instagram na kuandika favorite Asali, ngoma ya Alikiba. Yes, ni hayo tu. Mimi na wewe tujui behind nini kinaendelea, lakini to me pia na wish kitu kama hicho kitokee, kwa sababu ni moja kitu ambacho kitaboost mziki wetu, mziki wa Tanzania ambao utazidi kuvuka duniani kote, nje ya mipaka ya Tanzania na duniani kote kwa ujumla. Mimi naitwa Skyla Mlaki na hii hapa ni Lokoma Trending kupitia Lokoma TV. Endelea kushiriki nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram tunapatikana kama Lokoma TV underscore, bila kusahau YouTube tunapatikana kama Lokoma TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Until next time, bye bye. Hii hapa Asali kutoka kwa Alikiba, bwana, ndo ngoma ambayo Diamond anaikubali. Kachoka kuisikilizia kimya kimya, ameamua kuweka wazi, ndo ngoma yake pendwa.